Kuna kipindi ukimya unaweza ukawa ni moja kati ya jibu zuri sana la busara ambalo watu wengine wasione, wasitambue na wasifikirie kama linaweza likawa bora kwa wakati huo. Lakini ukimya na kuja na jibu la vitendo zaidi ndilo linalokuja kuboresha zaidi ukimya wako, kwa sababu unakuwa sehemu ya watu ambao kiuhalisia hawakuwa wajinga. Mjinga zaidi ni yule anayekuwa anapigizana kelele na mtu ambaye ni mjinga. Wanasema mtu yeyote ambaye unafahamu hawezi kurekebika kwa jambo lolote, usipoteze muda kumrekebisha, sana sana ili msigombane, kubaliana na analolifanya. Ndicho alichokifanya mwanadada Zuchu. Busara imembeba, hekima ya Kizanzibari imemfanya kufika hapa alipo. Kaamua kumjibu kwa vitendo bosi wake Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK kwa kile kilichokuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. Ikumbukwe siku za hivi karibuni Zuchu amekuwa katika midomo ya watu kutokana na tabia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya nje ya Tanzania, huku wengine wakisisitiza, wakizungumza na kuweka wazi kwamba hapa Zuchu anatakiwa kuwa makini, mwamba anamchiti. Lakini dada wa watu akawa kimya, akanyamaza kimya kabisa, huku akiendelea kuzingatia kazi yake. Kitu ambacho wengi wanampongeza ni Zuchu kuto kukurupuka kujibu baadhi ya vitu vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii, badala yake kuendelea kufanya kazi kwa juhudi kubwa zaidi na kumfanya kuwa moja kati ya watu ambao wanachapa kazi zaidi katika kundi ama record label ya Wasafi Classic Baby. Sasa nini ambacho Zuchu ameamua kukifanya na kimekuwa ni jibu la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz? Je, naye kamsaliti kama yeye alivyosalitiwa? Je, na yeye kaamua kuweka wazi mahusiano yake mapya? Tuende sambamba kwenye hii video, usisahau kusubscribe na kutana on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ukipita katika mtandao wa Zuchu Chat leo ndo utajua kwamba Zuchu ni mtu wa namna gani. Of course huyu binti miaka 5 mbele, kama ataendelea na juhudi na bidii hii anayoifanya sasa, anaweza kawa mbali zaidi ya tunavyotarajia. Wao wameandika kwamba confirmed official Zuchu has a collab with Adekunle Gold and it's one of her double release project which will be released on Friday. Wanasema hivi, imeshathibitishwa kwamba Zuchu ana collaboration, ana wimbo alioshirikiana na Adekunle Gold. Huyu ni mume wa Simi ambaye yuko pale Nigeria na ni producer pia, na anasema itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ataziachia mbili kwa mpigo, ambayo itaachiwa Ijumaa hii. Sasa huu ni mtandao ambao unamuhusu Zuchu na umekuja na majibu hayo ama na maneno hayo, huku wengine wakisema ni kwa sababu ni moja kati ya mitandao ambayo inafanya kazi kupitia Zuchu. Lakini pia yeye mwenyewe Zuchu ameshare katika ukurasa wake wa Instagram na kututhibitishia kwamba kumbe hakukaa chini, hakukaa kimya, hakuyapa maneno nafasi ya kumuumiza moyo, isipokuwa alikuwa anaendelea kufanya kazi. Na leo mwimbaji huyo Zuchu ameanza kutudokezea ujio wa double release ambayo amesema kabisa ataiachia siku yoyote na tayari inajulikana ni Ijumaa, ambapo kwa sasa ameamua kututolea moja kati ya kionjo kinachopatikana humo kwamba kutoka Nigeria anamleta msanii mkubwa kabisa, producer huyu ambaye anaitwa Adekunle Gold katika ujio wake wa tarehe 24 ya mwezi huu. Nikukumbushe tu kwamba Zuchu alianza kuweka wazi kuwa wimbo wa Jaro utakuwepo katika ujio wake wa ngoma nyingine ambayo haikujulikana bado na mpaka saizi hajaitoa jina. Sasa ni wazi kwamba kolabo hiyo ambayo ilikuwa haifahamiki mwanzo, anasimama Adekunle Gold maarufu kama AG, na ndiyo ngoma nyingine ambayo inajia muda si mrefu katika mitandao mbalimbali na ukurasa wa Zuchu. Tarehe 21 Zuchu ameshare picha ambazo kama nilivyokujulisha, ameshare picha na video ambazo zinaonekana akiwa ni behind the scene, maeneo ya location, wakiwa wana shoot video hiyo akiwa na Adekunle Gold. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameamua kutuweka wazi kwamba tayari ana imani kuwa wote tupo tayari kuipokea kolabo hiyo ambayo ataiachia Ijumaa ya tarehe 24. So hii ni wazi kwamba si audio peke yake, ina maana mpaka video tayari imeshashutiwa. Lakini huu pia utakuwa huenda ni ujio wa ngoma mbili ambazo Zuchu amekuwa akiziachia, na hii itakuwa ni mara ya pili, kwa sababu mara ya mwisho kuachia nyimbo mbili kwa wakati mmoja ilikuwa ni mwezi Februari ambapo aliachia wimbo unaoitwa Mwambieni. Kwa mwaka huu Zuchu atakuwa ana nyimbo mbili tofauti na kipindi cha nyuma. Of course ni Zuchu saizi ameendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni moja kati ya wasanii wanaozungumzwa sana, wanaoongelewa sana, licha ya kukutana na changamoto nyingi sana kwenye kile watu wanachokihisi yupo katika mahusiano. Kuna moja ya interview ambayo dada yangu hapa bwana mdogo wangu Zuchu alishindwa kuficha hisia kabisa kabisa mara baada ya kuulizwa kuhusu Diamond Platnumz, lakini nilipenda jibu lake moja tu ambalo lilionyesha ukomavu wa akili, uelewa na nguvu kubwa zaidi, kama ambavyo wengine wengi wanaandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana uwezo na nguvu kubwa ya kujitambua. Huenda elimu aliyoipata kidogo imemsaidia kuwa civilized, yani kuwa ni moja kati ya watu ambao wana maadili na wanajiheshimu. Yeye alisema kwa saizi ndiyo yupo kwenye mahusiano, ila hajali kama huyo bebi wake atamposti ama hatomposti. As long as yeye anajua ndani ya moyo wake anapenda, basi ataendelea kumpenda na ataendelea kufanya vile vinavyompa yeye furaha, hata kama yeye hatofanya vinavyompa furaha. Na vipi kuhusu mwisho wa mapenzi akifika, atakuwa kwenye hali gani? Ni jibu ambalo mpaka kesho hawezi kulitoa Zuchu, na ameweka wazi kabisa kwamba majibu yanajulikana baada ya tukio. Hivyo kama kweli tukio hilo lipo, tutajua tu ni nini kinajiri. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani umekuwa ukifuatilia baadhi ya mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kumuhusu mwanadada Zuchu. Je, unahisi hii ni sahihi kwa kile anachofanyiwa na Diamond Platnumz? Kama ni kweli Diamond Platnumz anajiachia na wanawake hao? Nafahamu mwanamke ameumbiwa wivu, hata kama hujafanya naye jambo lolote lile, lakini video kama ile kuenea inaileti picha nzuri sana kwa mtu ambaye unafahamu kabisa anakupenda na wewe unampenda, na hasa kama mna matarajio ya kuwa na future mbele yenu. Ni vitu vya kawaida sana kufanyika katika mitandao ya kijamii na watu ama dada zetu wa mjini wa siku hizi, lakini si kitu cha kawaida na si kitu cha kiungwana kwa mtu ambaye anakuheshimu, anakuthamini na una malengo naye. Lakini juu ya yote, hongera Zuchu kwa kuendelea na kazi njema. Ijumaa naamini itakuwa ni siku yake, kwa sababu Zuchu akiachia jambo, jambo linakuwa jambo kweli. Mungu amjalie neema na kumfungulia barabara, lakini pia afungue kwa wasanii wengine wote kutoka record label zote nchini Tanzania, ili mziki wetu uzidi kufika mbali zaidi. Hata wale ambao wanapambana wenyewe, Mungu awape nguvu zaidi ya kutochoka na kufika mbali zaidi. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na barabara kabisa ya kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kwa taarifa nyingi nyinginezo kama hizi, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Pia kumkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.